Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Serikali ya Kiev inakabiliwa na ukosefu mkubwa wa fedha na fedha zake zitaisha kabisa baada ya Disemba. Mshauri wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliliambia gazeti la Politico. Anasema, "We are at the end of our rope in terms of the existing fund." Anasema tuko mwisho wa kamba yetu kwa suala la ufadhili uliopo. Gazeti hilo lilimnukuu mshauri huyo ambaye jina lake halikutajwa. Haitaenda zaidi ya Disemba. Kauli hiyo ilitolewa kabla ya ombi lililopangwa la Zelensky la ufadhili wa ziada kwa maseneta wa Amerika. Ilikuwa imepangwa kufanyika siku ya Jumanne, lakini rais wa Ukraine aliifuta katika dakika za mwisho. Kiongozi wa wengi katika Senate Chuck Schumer alisema. Lakini vile vile rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atajiunga leo kwenye mkutano wa kilele kwa njia ya video na viongozi wa kundi la G7 linaloundwa na nchi saba tajiri duniani. Zelensky, kumbuka, atahudhuria sehemu ya kwanza ya mkutano huu utakaoongozwa na waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida. Ikiwa karibu miaka 2 baada ya uvamizi wa Urusi, dalili zinaongezeka kuwa uungaji mkono wa Ukraine kutoka kwa magharibi unapungua, wakati ambapo mapambano ya jeshi la Urusi yakionekana kuyumba na wakati mapato ya mafuta ya Rais Vladimir Putin yakiimarika. Zelensky siku ya Jumanne alifanya uamuzi wa ghafla wa kutohudhuria mkutano mwingine wa video na maseneta wa Marekani. Bunge la Marekani limegawanyika zaidi kuhusu uungaji mkono wa Ukraine kuliko ilivyokuwa wakati mwingine wowote katika vita hivyo, huku nchi hiyo ikionekana kuumaliza haraka msaada wa kijeshi uliotolewa na Marekani mpaka sasa. Kwingineko, maskauti wa kundi la vita magharibi wamepenya ndani kabisa eneo la nyuma la Ukraine na kuharibu ghala la silaha za NATO kuelekea Kupiansk, wizara ya ulinzi imesema. Wanasema hali ya hewa, kutokujali kwa adui na mstari wake wa mapigano hutusaidia kuvuka kwa siri mstari wa mawasiliano hadi maeneo ya nyuma. Mara nyingi hatupati upinzani wowote, kwani hawatuoni au kwa sababu ya kuruka haraka na uharibifu wa waangalizi. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko, wafanyakazi wa walinzi wa kitaifa wa Urusi wamegundua makasha ya silaha na mifumo ya makombora ya kukinga vifaru, virutubishi vya moto na zana zingine katika mkoa wa Zaporizhzhia. Ofisi ya waandishi wa habari ya walinzi imeripoti Jumatano. Wanasema makomando wa walinzi wa Urusi walifanya msako uliolenga pamoja na maafisa wa kijeshi wa kukabiliana na kijasusi katika jamii na mkoa wa Zaporizhzhia na kugundua akiba ya silaha na risasi. Wakati ukaguzi huo walinzi wa Urusi walikamata mifumo sita ya kombora za kifaru na mifumo mingine ya kurusha makombora na maroketi, ikiwa ni mifumo minne. Silaha ambazo walinzi wa Urusi pia walinyakua kutoka kwenye makasha ni pamoja na bunduki ya kivita ya Kalashnikov, makombora ya risasi zaidi ya mabomu 40 ya mkono, risasi za kurusha gruneti chini ya pipa na cartridge zaidi ya 4,000, ofisi ya waandishi wa habari ilisema. Kwingineko, jeshi la Ukraine lilifyatua takriban mabomu 65 mbalimbali katika mkoa wa Belgorod unaopakana na Ukraine na kufanya mashambulizi kadhaa ya ndege zisizo na rubani siku moja iliyopita. Gavana mkoa Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram siku ya Jumatano. Anasema katika wilaya ya Belgorodsky makombora sita ya risasi yalipigwa kwenye kijiji cha Zhuravlyovka, makombora 10 katika kijiji cha Naumovka na makombora matatu katika kijiji cha Krasny Hutor. Huko Naumovka na Krasny Hutor, ndege zisizo na rubani za Kiukraine zilidondosha milipuko katika kila moja ya makazi haya. Hakuna majeruhi ya uharibifu katika jamii hizi, gavana alisema. Vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi pia vilidungua ndege tatu zisizo na rubani za Ukraine kwenye wilaya ya Belgorod Sky mnamo Disemba 5. Vipande vya droni vilianguka katika kijiji cha Repnoy na viliharibu gari na njia ya umeme. Katika wilaya ya Borisovsky, wanajeshi wa Kiukraine walishambulia viunga vya shamba la Lozovaya Rudka. Kwingineko, Uingereza imepanua orodha yake ya vikwazo dhidi ya Urusi kwa nafasi ya 45, ikilenga makampuni ya ulinzi na wauzaji wa kigeni wanaosafirisha vipengele kwenda Urusi, kulingana na taarifa ya ofisi ya mambo ya nje ya Uingereza. Hasa vikwazo vimeanzishwa dhidi ya Alexandra Zakharov, mmoja wa ubunifu wa drone ya Lancet iliyotumiwa wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine na wanachama wa familia yake. Orodha iliyopanuliwa vikwazo pia inajumuisha kituo cha utafiti cha Orion Aeroscan chenye makao yake makuu Izhevsk, ambacho kinajishughulisha na utengenezaji wa ndege zisizo na rubani na vifaa vya kuteleza, biashara ya uhandisi ya redio ya Serpukhov, Ratep, sehemu ya wasiwasi na makampuni mengine kama ID Solution LLC na Almaz Antey. Orodha hiyo pia inajumuisha injini ya ndege ya Soyuz kisayansi na kiufundi Complex, mbuni mkuu wa kampuni hiyo Mkrtich Okoyan na wajumbe wa bodi ya ukurugenzi Andranik Okoyan, Anna Okroyan, Harutyun Okroyan, Vaso Okroyan, Alexandra Arutunov, Dmitry Baban, Kamo Ghoksian, Stepan Ghoksian, Oganes Ghoksian, Semyon Simonyan, Mkrtich Arakelian, Zorea Apresian, Mikhail Bychkov, Vladimir Anyurov, Vital Babenkov na mkurugenzi mkuu wa Soyuz Vasil Kritsky. Kikundi cha kijeshi cha Rusich na kamanda wake Yan Petrovsky, wafanyabiashara Dmitry Sterezhenev na Sergei Tregub, biashara ya utafiti na uzalishaji rada MMS, kiwanda cha Votkinsk, kampuni ya Charter Greenlight na Radio Tech Complicate wako chini ya vikwazo. Kulingana na taarifa kutoka ofisi ya mambo ya nje ya Uingereza, makampuni manne ya Falme za Kiarabu yanatumia miundo isiyoeleweka ya shirika na mbinu za udanganyifu za meli ili kuwezesha biashara isiyo na vikwazo katika mafuta ya Kirusi, huku makampuni mengine yanaisambazia Urusi vifaa na vipengele vinavyoweza kutumika kwa madhumuni ya kijeshi. Vikwazo vinamaanisha kupiga marufuku kuingia nchini Uingereza na kunyakua mali za watu walioidhinishwa ikiwa zitapatikana. Tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, kwa ujumla London imeorodhesha takriban watu 1800 wa Urusi na vyombo vya kisheria na kufungia mali zao zenye thamani ya zaidi ya paundi bilioni 18 sawa na dola bilioni 23. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi itakabiliana na shinikizo la vikwazo vya Magharibi. Waziri Mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin anasema Jumatano. Anasema watu wengi hujiuliza swali hili, je, tunaweza kukabiliana na shinikizo kama hilo la vikwazo? Anasema ndiyo, nina uhakika na hili. Kulingana na Mishustin, msingi thabiti umewekwa kwa hili, haswa na wanasayansi wa Sovieti na wavumbuzi ambao walipata mafanikio mengi katikati ya karne iliyopita. Aliongeza kuwa mbinu ya kipekee ya kutoa mafunzo kwa wataalamu wakati huo ikiwa msingi wa maendeleo wakati huo ikawa msingi wa maendeleo katika nyanja zote. Anasema mfano wa elimu wa Sovieti kwa njia bado ni moja kutambulika kama wanasema chapa za ulimwengu. Mishustin pia alibaini kuwa Magharibi ambayo ilianzisha vifurushi zaidi ya dazeni ya vikwazo vya kupinga Urusi haikuweza kuharibu uchumi wa Urusi. Kulikuwa na shida lakini zilishindwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.